Shukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai
Kwenye ndoa yako, hiyo ndoa iliyokuwa na mafarakano, natoka.
sababu ya
Kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kulingana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Asamehe. Anasamehe. Abariki Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Abariki Yesu.
Abariki, abariki, hakuna wa kufanana naye.
Wakati wanaweza kucheza lege mbele za Bwana. Haleluya. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Wanainama, wanainuka, wanasujudu jina lako, wanasema wastahili sifa. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Makerubi wanashangilia, wanatukuza jina lako, wanaimba Hosana. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Tunainama, tunainuka, tunasujudu jina lako, tunasema wastahili sifa. Ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Haleluya. Chezee Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa ukatawale, ukaseme nasi. Sema nasi kupitia neno lako la uzima. Sema nasi ewe mfalme wa amani. Ninakualika Roho Mtakatifu na nguvu zako katawale katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Wakati unakaa mpigie Bwana makofi. Haleluya. Shangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja na somo. Sema amekuja na somo. Nimekuja na somo la imani katika sadaka.
Amen.
Imani katika sadaka. Imani katika sadaka. Tufungue kitabu cha Yoeli 1. Imani katika sadaka, au mtu kutegemea imani katika sadaka. Kitabu cha Yoeli 1 mstari wa 13 tutasoma hadi wa 14. Yoeli 1 mstari wa 13 hadi wa 14. Haleluya. Ninasoma. Anasema, jikazeni mkaomboleze enyi makuhani, Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu, njooni mlale usiku kucha katika magunia, enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. 14. Takaseni saumu, itieni kusanyiko la dini, wazee na wakusanyike, wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema, jitakaseni mkaomboleze, enyi makuhani pigeni yowe, enyi makuhani pigeni yowe. Kwa tafsiri nyingine, wewe uliyeokoka ni kuhani wa Bwana. Wewe uliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe tayari ni kuhani. Sio lazima uwe kuhani katika madhabahu kusimama mbele ya madhabahu. Wewe ni kuhani katika familia yako. Wewe ni kuhani katika ofisi yako. Haleluya. Wewe ni kuhani katika nyumba yako. Anasema pigeni yowe, jitakaseni, jikazeni mkaomboleze, enyi makuhani. Jikazeni mkaomboleze, maana mlikuwa dhaifu. Sasa mnyanyuke ili muomboleze mbele za Bwana, ili mpate kumsogelea Mungu, ili mpate kuisikia sauti ya Mungu. Jikazeni mkaomboleze enyi makuhani. Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu. Pigeni yowe enyi wahudumu wa madhabahu. Mlilieni Bwana katika sala. Tafuteni uso wa Bwana, wahudumu wa madhabahu ambao mnatunza hekalu la Roho Mtakatifu. Maana hekalu la Mungu ni wewe mwenyewe. Haleluya. Amesema mbingu ni sehemu yake ya kiti chake cha enzi, lakini duniani ni sehemu ya kuweka miguu yake. Utafanya nyumba gani ya kukaa Bwana? Mbinguni ni sehemu ya kiti chake cha enzi, lakini duniani ni mahali pa kuweka miguu yake. Miguu yake ataweka wapi? Kama wewe kuhani hujapiga yowe na kuomboleza mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Enyi wahudumu wa Mungu wangu, kwa kuwa sadaka za Mungu za unga za sadaka za kinywaji zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. Sadaka zimefungwa katika nyumba ya Mungu. Sadaka zimezuiliwa kwa sababu makuhani hawaombolezi na kuomba, hawatafuti uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka zimezuiliwa, baraka zimezuiliwa, zimefungwa. Adui amefunga baraka kwa sababu hatuombolezi mbele za Bwana na kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zimezuiliwa sadaka za unga na sadaka ya kinywaji, zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. Zimezuiliwa katika nyumba ya Mungu wenu. Sadaka zimezuiliwa. Nani aliyezuia hizo sadaka? Ni zile sadaka ambazo mababu na mabibi walitutolea sisi. Wamesimama na sadaka zao za maagano ili kutuzuia sisi tusimtolee Mungu. Maana anajua tukimtolea Mungu tunajenga ufalme wa Mungu. Tukimtolea Mungu tunaitengeneza madhabahu yake. Sadaka zimezuiliwa, baraka zimezuiliwa, iwe kwenye nyumba, iwe kwenye kazi. Kwa sababu kama kwenye madhabahu ya Mungu sadaka zimefungwa, je, kwako zitakufikia? Haziwezi kukufikia, kwa sababu tumesahau kusudi la kuomboleza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na makuhani walioko mahali hapa, walioteuliwa na Mungu, waliochaguliwa na Mungu. Ninaongea na makuhani mahali hapa, walioteuliwa na Mungu, waliochaguliwa na Mungu, ili wakaomboleze kwa ajili ya familia zao, ili wakaomboleze kwa ajili ya kazi zao, ili ukaomboleze kwa ajili ya kizazi chako, ili ukaomboleze kwa ajili ya hatua zako, ili ukaomboleze kwa ajili ya taifa lako. Ninaongea na kuhani aliyekaa mahali hapa. Ninaongea na kuhani ambaye amechaguliwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Ninaongea na kuhani aliyetakaswa na damu ya mwanakondoo, ambao Mungu amekuchagua, amekutoa gizani, amekuweka nuruni, ili wewe ukamwakilisha yeye katika ufalme wake ukiwepo hapa duniani. Haleluya. Ili ukamwakilishe yeye. Ili ukamwakilishe yeye, lazima utoe sadaka yako. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kushirikiana. Mungu amekubariki kwenye kazi yako, omboleza kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ili Mungu akubariki, ili ukamtolee Bwana. Kama wewe ni mwalimu, fanya kazi ya mwalimu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii ili Mungu akubariki, ili upate kuijenga kazi yake. Haleluya. 14 anasema, takaseni saumu, itieni kusanyiko la dini, wazee wakusanyike, wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia. Takaseni saumu.
Kufunga na kuomba, enyi makuhani, fungeni na kuomba, takaseni swaumu, liitieni kusanyiko la dini, liitieni kusanyiko la dini. Yamkini nikisema kusanyiko la dini mtu hawezi kuelewa. Unaweza ukawa umekaa hapa, kumbe umekaa kwenye kusanyiko la dini. Maana yake umekuja mahali hapa ili upate kitu. Umekuja mahali hapa ili upokee uponyaji, lakini humtaki Yesu. Bado uko kwenye kusanyiko la dini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyechaguliwa kuhani, liitie kusanyiko la dini. Kuna watu wana miungu yao tayari ni dini yao. Liitie kusanyiko la dini. Tangaza habari za Yesu. Tangaza habari za Yesu. Toa sadaka kwa kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Watu wote wajue kwamba Yesu anaokoa. Liitie kusanyiko la dini. Ukiwa nyumbani, liitie kusanyiko la dini. Mtumikie Mungu akuliitie kusanyiko la dini. Wengine wamefungwa nia za uganga, watatokaje usipowaita wewe? Lazima ufunge na kuomba kwa ajili yao. Lazima uliitie kusanyiko la dini, ndipo Mungu atafungulia baraka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuliitie kusanyiko la dini. Amesema itakaseni swaumu, fungeni na kuomba. Kutakasa swaumu ni kufunga na kuomba, kumlilia Mungu, kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta uso wa Mungu, takaseni swaumu, itieni kusanyiko la dini. Unamtafuta Mungu lakini ndani yako imekaa dini katika moyo wako. Unasema nikishapata neema ya kupona basi mimi simtaki tena Yesu. Bado upo kwenye kusanyiko la dini. Haleluya. Ninaongea na makuhani mahali hapa. Haleluya. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akauzuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua. Anania kwa nini akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mtume. 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameukaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa asili sehemu ya thamani ya kiwanja? Kwa kuwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali ulimwambia Mungu. Haleluya. Tunaona huyo mtumishi Petro alikuwa ameketi, wanapeleka sadaka. Lakini tunaona mtumishi huyo Safira alijua anampelekea Petro kama Petro. Hakujua kwamba anamtolea Mungu. Akajua hii sadaka anampelekea Petro. Na watu wengi tunapotoa sadaka tunajua tunampelekea mtumishi. Mtu anatoa ili ajionyeshe kwamba mtumishi anione kwamba mimi nimetoa. Hatoi kwamba ajue kwamba Mungu anione mimi nimemtolea Mungu. Hii sadaka nimemtolea Mungu. Tunaona hapa huyu ameuza thamani ya kiwanja akazuia kwa siri, akijua kwamba Mungu hatomuona. Sinampelekea mwanadamu, maana yeye alijua anampelekea mwanadamu, hampelekei nani? Mungu. Nampelekea mwanadamu ili anione kwamba nimeshatoa nini sadaka. Akaficha mali nyingine kwa asili. Lakini Petro akafika pale akamuuliza, kwa nini unamdanganya Mungu wako? Mungu sio mwanadamu ambao mwanadamu unaweza ukamficha asione, lakini Mungu anaona hata vile ambao viko sirini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaona hata vile ambao viko sirini. Unamwambia Mungu uongo kwa sadaka yako ambayo umeuza kiwanja, ukijua kwamba unampelekea mwanadamu, kwa sababu umeshaona tu unakwenda kuweka katika miguu ya Petro hiyo sadaka. Kumbe ile sadaka ni ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi watu wanapotoa sadaka wakijua wanampelekea mwanadamu, wakijua huyu mtu nampelekea mtu ataifanyia kazi gani. Kumbe yule anawakilisha ufalme wa Mungu. Ili kazi ya Mungu aitende, lazima apokee sadaka. Lazima apokee sadaka yako. Maana amesema makuhani wakae madhabahuni mwa Bwana kuomboleza kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Lazima ujue unapoenda kutoa sadaka unamtolea nani? Unamtolea Mungu.
Haleluya! Lazima umtolee Bwana sadaka, kwa sababu wao walikutolea sadaka. Unapoweka kwa mganga lazima utoe sadaka. Anakuambia weka hapa kwanza hela, unaweka ndio anaanza kukuagulia. Kwa sababu gani? Anajua umuhimu wa sadaka ili iende kwa bwana wao mkubwa wao Shetani. Na sisi lazima tumtolee Bwana sadaka. Ukimtolea sadaka unakombola wewe na uzazi wako na uzao wako, maana ni Mungu, ni Mungu wa maagano. Tuliwekewa maagano katika familia, tuliwekewa maagano ya kizazi hata kizazi. Waliweka kwenye miungu katika familia, wakasema katika familia watakufa kwa kisukari, kwa kansa, kwa kila ugonjwa. Kwa sababu gani? Waliweka agano, na Mungu anaheshimu agano. Lazima utoe sadaka ili kukomboa uzao wako, kukomboa watoto wako. Tunaona huyu alizuilia ile mali, lakini kwa sababu alikuwa anamdanganya Mungu alikufa. Kwani Petro alitoa hukumu? Petro hakutoa hukumu, lakini Petro alikuwa ni kuhani ambaye anakaa madhabahuni mwa Bwana anamlilia Mungu. Ndio maana kupitia kinywa chake alitoa hukumu. Kupitia kinywa chake Mungu alitumia kinywa cha Petro akatoa nini? Akatoa hukumu. Kwa hiyo ni muhimu sana, unaona jinsi kukaa mbele za Mungu na kuomboleza mbele za Mungu na kuliitia kusanyiko la dini ili lipate kurejea kwa Bwana, lipate kumtumikia. Sadaka yako wewe itafanya uinjilisti, itamfanya mwingine aokoke na kumrudia Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Yoeli wa pili. Yoeli 2. Haleluya. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 15 hadi wa 17 nasoma. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke nyumbani mwake, na bibi harusi atoke katika hema yake. 17. Hao makuhani wahudumu wa Bwana walie katika patakatifu na madhabahu, na waseme, wawachiwe watu wako, ewe Bwana, wala usiutoe ulisi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao, kwani waseme kati yao, yuko wapi Mungu wao? Haleluya. Anasema hao makuhani wahudumu wa Bwana walie kati ya patakatifu na madhabahu, waseme, waachiliwe watu wako, e Bwana. Baada ya kutolewa sadaka, kuhani apige yowe, amlilie Mungu, aseme, Bwana, watu wako waachiliwe, waliofungwa kwa ajili ya sadaka, waliofungwa kupitia sadaka waachiliwe. Kuhani atarudi madhabahuni mwa Bwana kupitia hiyo sadaka yako uliyo nayo, atamlilia Mungu na kusema, mahali popote mtu huyo alikofungwa aachiliwe. Kama alimfunga kwa sadaka aachiliwe. Kuhani atarudi na kumlilia Bwana. Kuhani atarudi na kumlilia Bwana kupitia ile sadaka yako uliyotoa ili upate kuachiliwa. Wahuduma wa Bwana walie katika patakatifu na madhabahu, na waseme, uachiliwe watu wako, e Bwana, wala usiutoe ulisi wako upate aibu. Ulisi wa Bwana usipate aibu. Ulisi wa Mungu usipate aibu. Bwana, waachilie watu wako walio katika hali ya utumwa, waachiliwe watu wako walio katika hali ya Misri, waachiliwe watu wako waliokandamizwa na magonjwa, waachiliwe watu wako waliokuwa wanatembea katika laana mbalimbali ya kizazi na kizazi, waachiliwe watu wako. Makuhani walio mbele za Bwana, ili watu waachiliwe, watu waliofungwa. Makuhani waomboleze mbele za Bwana, ili watu waliofungwa kwenye mila mbalimbali waachiliwe, ili watu waliofungwa kwenye sadaka mbalimbali za miungu waachiliwe. Makuhani wamlilie Bwana, makuhani watafute uso wa Bwana ili watu wapate kuachiliwa. Haleluya! Lazima makuhani tumlilie Bwana ili watu waachiliwe. Kuna watu wako magerezani, uko wapi kuhani unayemlilia Bwana? Kuna watu wamefungwa kwenye magereza pasipo nani? Uko wapi kuhani wa kumlilia Bwana? Lazima umlilie Bwana ili watu waachiliwe. Kuna watu wamefungwa kwenye magonjwa, kuna watu wamefungwa kwenye laana. Biblia imesema watu ni watu walioibiwa kwa mashimoni, lakini hapana asemaye rudisha. Yuko wapi kuhani anayesema rudisha? Yuko wapi kuhani anayemlilia Bwana anasema Wanajiuliza yuko wapi Mungu wao? Wanajiuliza yuko wapi Mungu wao, kwa sababu hatumtolei Mungu, tunamtolea mwanadamu. Ndio maana wanajiuliza yuko wapi Mungu wao. Ndio maana majaribu hayaishi, kwa sababu tukishatoa sadaka tunaanza kufukua mbegu. Tunasema hapa mimi sijafanikiwa, hapa mimi sijavuka, nilitoa kitu fulani, mbona Mungu sijamuona? Nilitoa nipokee kitu fulani, mbona sijapokea? Hata kama utapokea, atabaki kuwa Mungu wako tu. Hata kama utapokea, atabaki kuwa Mungu wako tu. Akupaye uzima na amani, atabaki kuwa Mungu wako tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Atabaki kuwa Mungu tu. Lazima tumtolee Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumtolee Mungu katika madhabahu yake takatifu ili tupate kuachiliwa, ili wasije wakaweka maswali juu yetu. Yuko wapi Mungu wao? Maana tunaona wanaomba, yuko wapi Mungu wao ambao anasema atawainua? Na yeye amesema utajiri na heshima vyote vinatoka kwake. Haleluya. Lazima tumtolee Mungu ili tupate kufanikiwa, ili tupate kubarikiwa, ili tupate kuwa na uzao ulio bora. Lazima tumtolee Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jioni ya leo tutaenda kuomba kila sadaka ambayo ilitolewa kizazi cha kwanza cha nne tutakivunja kwa damu ya Yesu. Kila sadaka ambayo wamezizuilia katika nyumba ya Bwana tutafungua milango kwa damu ya Yesu. Kama walizuia sadaka ya Bwana isije katika madhabahu ya Mungu, tutafungua kwa damu ya Yesu. Tutafungua hayo malango waliofunga, tutayafungua kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kila milango waliofunga kupitia sadaka tutaifungua. Kila milango waliofunga kupitia sadaka tutafungua kwa damu ya Yesu, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kufungua mbinguni na duniani. Maana wengine tulifungwa kwenye madhabahu za mababu na mabibi, tulifungwa kwenye madhabahu zao za sadaka, wakatoa ng'ombe, wengine walitoa fedha, wengine walimwaga damu za watu wakatoa sadaka kwenye mito, kwenye bahari, mahali sehemu mbalimbali. Jioni ya leo, yeyote aliyefungwa na sadaka ya aina yoyote, hiyo sadaka itakutapika, kwa sababu ipo sadaka ya damu ya Yesu imelipa fidia. Hiyo sadaka itakutapika kwa damu ya Yesu. Kila mlima waliojenga kwa sadaka zao, tutazivunja hizo sadaka kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila sadaka walizozisimamisha tutazivunja, tutageuka kuwa Gideoni na kuvunja madhabahu zao na kukataa maashera yao na kuyabomoa kabisa. Jioni ya leo, simama hapo ulipo, tukavunje kila madhabahu. Haleluya. Haleluya. Tutaomba kwa ajili ya watu walio kwenye mtandao.
Tusimame tuendelee kuomba kwa ajili yako kwenye mtandao pia.
Asante Bwana, asante Mungu mwenye uweza.
Tuendelee kuomba kwa ajili yako, tusimame.
Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana.
Yes, Lord.
Ninaomba toba kwa ajili ya msikilizaji huyu Bwana. Mahali popote alikofungwa kwenye sadaka, mahali popote alikofungwa kwenye ufalme wa sadaka, ninavunja
Kwa jina la Yesu.